Njiru oye! Njiru oye! Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa hapa, kuna mambo mahali ulituacha, sio hapo tuko leo hii. Uliamrisha Mheshimiwa Gavana atuanzishie soko, tayari kuna soko tunajenga hapa. Wakati ulikuwa hapa Njiru, hatukuwa na barabara hata moja ya lami. Sasa tumeweka barabara moja ya lami inaitwa Makama, hapo economy ni 24 hours. Wakati ulikuwa hapa hatukuwa na barabara huko juu, sasa tuko nayo. Mheshimiwa Rais, ile kitu tunaomba, hii Njiru yetu ni kubwa sana, inatoshana karibu constituency mzima ya Embakasi Central. Mheshimiwa Rais, huku kwetu barabara za lami sisi tunaziona constituency zingine. Tungekuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa umesimama hapa na kuvulia kofia kama amri jeshi mkuu, tupatie kilomita 10 peke yake ya barabara hapa Njiru tuweze kujipanga nazo, tuweze kufungua ajira. Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa naibu wa rais, tunajua kulikuwa na ishu ya shamba ya Waitiki kule Mombasa. Watu wetu hapa wanaishi kwa hofu kila siku ya kwamba Kirema atawafurusha, Obama Omega watafurushwa, Shiranga watafurushwa, Maili Saba watafurushwa, lakini leo wewe ndio uko na jawabu. Because what is good for the goose must be good for the gander. So tunakuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa hapo mahali umesimama leo hii, vile ulifanyia watu wa Mombasa ukakompensate Waitiki, hata hapa kwetu Njiru saidia watu wetu na mashamba. Nikimalizia, Gavana Sakaja, niko na vijana wangu hapa. Hawa vijana wameshikana, wanataka kufungua viosk na sio vibanda, ni viosk za maana. Tafadhali wafungulie TOL. Tafadhali, hawa vijana wako na CBO za kuokota takataka, wafungulie shimo ambayo pia hata wao watakuwa wanafanya garbage collection. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, kuna in the words of Don Carlos that it is true the road is long, but yes, I know I have to reach the end. You have to reach there. Thank you.